Sister, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi naitwa Paskali Maziku, ni mratibu wa programu ya utume wa familia ya Nyumba Aminifu, na nimebahatika kwanza kuongea na wanashirika wenzako.
Ndiyo, ndiyo,
Niliongea na vijana kabisa, mabinti ambao ndo wameingia kwenye malezi sasa, ni wanovisi.
ndiyo,
Alikuwa ni Scholastica pamoja na Maria.
ndiyo,
Lakini pia nikabahatika kuongea na Sister Fortunata ambaye yeye ndio ameweka nadhiri za maisha mwaka jana. Kwa hiyo ana mwaka mmoja tangu ameweka nadhiri za maisha,
ndiyo, ndiyo,
na leo nimebahatika kuongea na wewe. Sasa nitaomba ujitambulishe, na kama ulivyondokeza mwanzo ni kwamba wewe umekwisha timiza miaka 25, umefanya jubilei ya utawa katika shirika hili la Mtakatifu Gemma Galgani.
ndiyo,
Basi nikukaribishe jitambulishe, halafu tutashirikishana hapo.
ndiyo.
Kuna changamoto, kuna mazuri na yale ambayo tunaweza tukawavuta hasa mtazamaji wa kipindi hiki, basi akaona kumbe haya maisha yanawezekana. Vijana wengi wa kike wanaweza wakatamani kushiriki katika au kujiunga na shirika lenu, lakini pia mapadri, mababa, maaskofu na wasaidizi mapadri pamoja na mashirika wengine na wazazi wanaweza wakatamani sasa kuanza kuwaelekeza mabinti zao kushiriki katika au kujiunga na shirika lenu. Karibu kwa utambulisho kwanza.
Asante sana mtangazaji. Mimi naitwa Sister Salome Agustina.
Basi ongeza tu sauti kidogo ili watu waweze kusikia vizuri.
Mimi naitwa Sister Salome Agustina wa shirika la Masista Mtakatifu Gemma Galgani, jimbo la Dodoma.
Ndiyo. Ndiyo.
Kama ulivyosema, mimi ni mtawa wa shirika la Mtakatifu Gemma Galgani na nimetimiza miaka 25 iliyopita na nimefurahia maisha yangu ya utawa au utumishi katika nyumba ya Mungu. Na namshukuru Mungu kwamba anaendelea kunipa uhai, nguvu na ari ya kuendelea kumtumikia Mungu na watu wake.
Ndiyo.
Ndio.
Sister, wewe ulijiunga lini na shirika hili la Mtakatifu Gemma?
Nikiwa kijana mdogo kabisa nilijiunga mwaka 1986.
1986 ndio ukajiunga.
Ndio, ndio. Ndio.
Ukaanza kuwa mwaspiranti, manake kina Sister Maria walisema unaanza kuwa mwaspiranti, baadaye mpostulanti, baadaye mnovisi. Kwa hiyo mwaka 1986 ndio ulianza kuwa mwaspiranti au
Nilikuwa mwaspiranti, mtakaji maana yake, ndio.
ndio ulianza kuwa mwaspiranti? Sawa kabisa.
Ndio.
Hivi kwanza ulipotaka kujiunga na hili shirika huo mwaka 1986, wazazi walipokeaje ulipowajulisha?
Walifurahi, baba mzazi alifurahi.
Ndio.
Kimama mzazi hakufurahi hata kidogo.
Aha. Hiyo tofauti kidogo.
Ndio.
Ilikuwaje mama? Sababu ya mama kutofurahi ilikuwa nini hasa?
Mimi nilikuwa mtoto wa kwanza katika nyumba au familia yangu. Kwa hiyo kwa upande mwingine mama alikuwa, yani ni kimsingi nilikuwa msaidizi wake kwa upande wa kazi za nyumbani.
Ndio.
Lakini kwa mtazamo wake vile vile kumtoa pengine mtoto wa kike aende katika maisha ya wakfu kidogo kwake ilikuwa ni ngumu, na yeye alisema kwamba nisingependa. Nisingependa hasa mtoto wa kwanza aingie huko.
Na wewe kwa undani wake unafikiri ilikuwa tu kwa sababu alikuwa anaona unamsaidia shughuli za nyumbani, ni mtoto wa kwanza, au basi alikuwa anaona apate labda wajukuu kutoka kwako au?
Sijui ni kama ni wajukuu, lakini aliona kama yale maisha ni kama watu wanaenda kujifungia na kama watu ambao aliniambia siku moja, akaniambia hayo maisha ni kama watu ambao kidogo vichwa vyao haviko sawa.
Haijatulia sasa.
Havijatulia vizuri.
Ndio.
Ni kama utumwa fulani yeye anauita, anasema mwanangu nisingependa aende kwenye utumwa ule ambao unauona mimi.
Ndio. I see. Wewe ulipokeaje hilo kwa mama? Japo baba amelifurahia na akalipokea, lakini sasa kwa mama ulivyoona hivyo haikukurudisha nyuma?
Ilinirudisha nyuma, lakini baba alikuwa na nguvu sana. Alikuwa na nguvu sana na akawa anasema mimi nataka mwanangu atimize kile anachotaka yeye.
Ndio.
Anachotaka yeye. Kwa hiyo baadaye mama alilegea. Alilegea na baba akawa anaendelea kusema tumruhusu kile anachotaka yeye.
Ndio.
Kile anachotaka yeye tumruhusu afanye. Lakini vile vile pengine mama alikuwa na hofu kwa sababu nilikuwa mpole sana, akaona nikienda kwenye makundi ya watu pengine nitapata shida sana. Kwa hiyo moja ya mambo ambayo yalikuwa anamfanya mama asikubali haraka pengine ni ule tabia yangu ambayo anaiona kwamba pengine nikimpeleka kwenye jamii ya watu wengi anaweza akapata shida.
I see. Basi tunajifunza kitu hapo mtazamaji wa Maternal Lives TV kwamba umeona hapa baba yuko tayari, ana maono, anaona kabisa hapa huyu binti tumruhusu kwa wito anaojisikia, kwa sababu wito ni wa kwake, Mungu ndo anayemuita yeye. Lakini mama alikuwa anakuwa na wasiwasi akiangalia tabia ya binti yake wakati huo. Sasa ni mama mtu mzima, jubilei miaka 25 tayari. Ina maana wewe ulizaliwa mwaka gani?
Nimezaliwa mwaka 1968.
Amezaliwa mwaka 1968. Kwa hiyo ni umri mtu mzima huyu ambaye tayari sasa ameshatimiza miaka 25 ya utawa toka mwaka 1986. Sasa umeona hapa wazazi baadaye, lakini japo mama anasema kwamba ilikuwa basi kama ile kubali yaishe, kwamba basi ngoja tumruhusu, lakini baba alikuwa na nguvu, lakini katika kumwelewesha mama kwamba huu wito tumruhusu, tusifunge milango ya binti yetu ambaye amejisikia kuingia shirikani. Mwaka 1986 ukaingia kama aspiranti, baadaye ukaingia kama postulanti, baadaye ukawa mnovisi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ulipoweka nadhiri zile za kwanza, maanake walisema nadhiri za kwanza unatumika kwa miaka 5, baadaye ndo unakuja unaweza kupata nafasi kuweka nadhiri za daima.
Ndio.
Ulijisikiaje ulipoweka nadhiri zako za kwanza?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli nilijisikia furaha ambayo siwezi kueleza.
Ndio.
Siwezi kueleza hapa, lakini nilijisikia furaha ambayo nilijisikia kwamba nafikiri nimepewa upendeleo wa namna ya pekee na Mwenyezi Mungu.
Ndio. Mama alishiriki?
Hakubahatika kushiriki kwa sababu mahali tulipoweka nadhiri ni mbali na mahali nilipozaliwa. Kwa hiyo usafiri ulikuwa mgumu, lakini hawakuweza kushiriki pamoja nami.
Hata baba pia.
Hajashiriki.
Aha, manake nilitaka kusikia hapo mama na yeye sasa hapo baada ya kuwa umeshatumikia, umeshakuwa kwenye utawa, mwaspiranti, mpostulanti, baadaye mnovisi, na sasa unaweka nadhiri za kwanza, alijisikiaje? Kwa hiyo lakini baadaye alikwambia, lakini yeye alivyojisikia alifurahi, alikuelewa sasa.
Alifurahi baadaye, alifurahi sana. Alinielewa na akawa ananiambia sikutegemea kama ungeweza kufikia hapa, kwa sababu kwanza ulikuwa mpole hapo, usingeweza kuishi na jamii kubwa ya watu, kwa sababu nilipozaliwa nilikuwa peke yangu kwa muda mrefu. Kwa hiyo akahisi kwamba huyu kuishi na jamii ya watu wengi itakuwa shida. Kwa hiyo baadaye alinielewa akasema basi tunakuruhusu.
Ndio. Basi turudi nyuma kidogo kwamba katika changamoto hiyo imeanzia ni changamoto katika familia.
Ndio.
Lakini pia kuna changamoto nimezisikia kwa wale ambao wako sasa hivi wanovisi, lakini pia kwa Sister Fortunata kwamba huwa kuna changamoto kubwa sana hasa katika mchanganyiko huu na hasa mtu katika kusikiliza wito. Kuna hii changamoto ya wavulana. Wanajitokeza, bwana mimi nataka kukuoa, na ukifikiria wewe ulikuwa binti, nafikiri wakati huo unakuta mtu anakuja anakuambia bwana ni msichana mzuri mrembo nini, mimi nitakuoa, nitaishi na wewe, nitakuwa hivi nini nini. Hizi changamoto za hili kundi la wavulana, wanaume kutaka kuwa na mahusiano na wewe, hasa kutaka kukuoa ili basi wakuvute utoke kwenye wito wa utawa uwe kwenye wito wa ndoa. Hapo ulipenyaje wewe mpaka ukaja ukaweka nadhiri walau zile za kwanza?
Asante sana. Mimi pengine labda nilibahatika kuondoka mapema. Mapema nyumbani, mapema maana yake nilikuwa nimeondoka na miaka kama 13 na kitu hivi.
Ulipomaliza tu darasa la saba.
Darasa la saba nikawa nimeondoka. Kwa hiyo nikaenda kuishi kwa masista kwa muda mrefu kidogo, kama miaka 3 hivi.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa kwenye mazingira ya masista, yale changamoto zile sijakumbana nayo sana.
Ndiyo.
Sijakumbana nayo sana, ingawa nayaona, lakini sijakumbana nayo kama vile ningekuwa kwenye familia yangu.
Ndiyo. Wewe kama ungekuwa kwenye familia.
Sijakumbana nayo sana. Ndio.
I see. Sasa wewe umebahatika hapo, lakini walivyokuwa nasema changamoto hizo huwa zipo, kwa sababu kuna wakati mnarudi likizo, mnarudi kwenda huko katika familia na mnaishi kabisa kwenye familia, bado watu walikuwa kuchokozi chokozi, hata kama umeshakuwa mtawa tayari, hakuogopi, wengine anajitokeza kutaka kunyakua.
Zipo. Hiyo ni hali ya kawaida na nimekumbana nayo pengine sio mara moja, zaidi ya mara moja, lakini naamini kwamba nilikuwa naipenda sana wito wangu.
Ndiyo.
Kwanza nilikuwa napenda wito wangu kwamba mi wito wangu hauko katika hali hiyo. Kwa hiyo hata kama jamii au tamaduni ulitaka kunishinikiza hivyo, sikukubali katika hali hiyo. Ndio.
Nini hasa kilikuwa kinakupa nguvu ya kuweza hata kwa hawa kuambia jamani, hiki mimi ndicho ninachokiamini na haya ndio maisha niliyoyachagua?
Hasa kwanza yale ahadi zangu nilizoweka mbele ya watu na mbele ya Mungu kwamba ninaahidi kumtumikia Mungu na kanisa lake katika maisha haya, katika maisha ya wakfu, useja na utii. Kwa hiyo hiyo ndio dira yangu kwamba mimi nimeshaamua na nishaweka ahadi, anyway, nimeshaweka nadhiri kwamba lazima nimtumikie Mungu katika hali hii.
Ndio.
Ndio.
Katika miaka yako 25 tangu ulivyoweka nadhiri za kwanza mpaka kuja kuweka nadhiri za daima na baadaye ukatumika mpaka miaka 25 ya utawa, ni changamoto gani ambazo unaziona hizi zilikuwa kwa kweli ni kubwa mpaka unajisikia kweli kama kutikiswa katika wito wako?
Changamoto ambazo nimeziona kwamba zinanitikisa na nimeona kwamba inaweza ikanitoa hata ari ile ya maisha ambayo nimejitoa ni pale ambapo nilijikuta kwamba nilipokaribia kuweka nadhiri za daima, niliambiwa huwezi kuweka nadhiri za daima na hatuwezi kukuambia sababu za kukufanya uweke nadhiri za daima. Kiliniumiza sana.
Mkuu wa shirika sasa hapo.
Alikuwa ni mlezi, lakini kwa kupitia mkuu wa shirika, mkuu wa shirika kupitia mlezi.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo iliniumiza sana na ikanifanya kwa nini niliingia kwenye shirika hili ambalo pengine inaniletea unyanyasaji wa hali ya juu, hasa kwenye unyanyasaji wa kisaikolojia. Kwa hiyo ilinitendea vibaya sana, yani mpaka nikaamua, nikawa najisikia kama hata kuchukia watu. Furaha yangu ya kweli ikaanza kutoweka, amani ya kweli inaanza kutoweka, naanza kusema kumbe watu wako hivi, kumbe watu yako hivi. Lakini baadaye Mungu aliweza kusimamia, lakini nilikata tamaa vile vile, niona hapa naona sio penyewe.
Ndiyo.
Baadaye basi watu wema walinitia moyo na basi Mungu alisimama zaidi.
Ndiyo.
Nikapita kwenye changamoto kama hizo. Lakini vile vile ni changamoto zingine ambazo tunakumbana nazo kwenye utume ni pale ambapo unafika pengine upokeleiki. Na si kwa sababu labda wewe sio mwanashirika, basi tu binadamu anaona kwamba huyu sitaweza kukaa naye.
Ndiyo. Ndiyo.
Hayo yapo katika maisha, kwa hiyo yalinijengea kwa kweli niseme hisia mbaya juu ya binadamu.
Mtazamaji wa Maternal Lives TV, tunajifunza mambo mawili makubwa hapo. Wito huu kwanza ni vita ya kiroho, na kama ni vita ya kiroho unahitaji kuwa na zile silaha za kiroho kama Mtume Paulo anavyosema kwa Waefeso sura ya 6 aya ya 10 hadi ya 16 kwamba hivi ni vita vya kiroho, na vita vyetu sio kati ya mtu na mtu, bali ni kati ya ulimwengu wa pepo wabaya chini ya ibilisi mkubwa kabisa, shetani huyu. Sasa huyu hapendi kazi nzuri za Mungu, hapendi watu wa Mungu waweze kumtumikia. Hivyo anaweza akajipitisha hata kupitia wakubwa wetu, kupitia wazazi wetu, kupitia walezi wetu. Kama anavyosema sister hapa, alitikiswa baada ya kuona kwamba mimi nahitaji kuweka nadhiri za daima, nimeshaufurahia huu wito wangu, sasa nimemaliza hizo hatua, sasa nataka kuweka nadhiri za daima baada ya zile nadhiri za kwanza zile za miaka 5. Anaambiwa wewe hutaweka nadhiri za daima. Kwa nini? Lakini jambo la pili kwenye hilo hilo, Waraka wa kwanza wa Mtume Yohani kwa watu wote sura ya 4 aya ya kwanza mpaka ya 3 na ya 4 tunaambiwa zijaribuni roho. Inawezekana kabisa labda wakuu wa shirika hawa viongozi wetu wakasema hebu tujaribu, mbona huyu ana furaha sana anaingia kwenye wito hivi, anajua kweli kama bado anataka kuingia katika maisha ya nadhiri za daima, kuna magumu zaidi anaweza kukutana nayo. Sasa hebu tujaribu kama kweli huu ni roho wa Mungu. Alitikisika, lakini kumbe ni roho wa Mungu alikuwa anaongoza. Kwa hiyo katika hilo ni kama ilivyotokea kwa Anania. Anania kwenye Matendo ya Mitume sura ya 9, alipoambiwa amwekee mikono Paulo baada ya kule kuanguka kwa Paulo, Anania alikataa, sema haiwezekani, Paulo anataka kutesa kanisa na mabaya haya na haya na haya, lakini Mwenyezi Mungu alikuja kumtokea akamwambia huyu ni mteule wangu. Basi inawezekana pia kwa sister hapa Augustina ilitokea hivyo. Baadaye wakatokea watu, ikaonekana huyo tumruhusu aendelee na wito wake. Hicho ndicho ambacho inawezekana kabisa kilitokea, kinaweza kukupata wewe. Wewe ni mtawa wa kiume au wa kike, au wewe labda unaingia katika unataka wito mtakatifu wa daraja takatifu la upadre, pengine unaweza kusikia mtikisiko kama huo, ukaambiwa mkuu wa shirika akakwambia ni askofu au ni nani, akakwambia bwana, subiri kwanza, labda umeshakuwa hata ni shemasi kabisa, akwambia subiri kwanza, jifunze kutoka kwake. Nini kilikunyanyua kutoka hapo?